Na Tanzania yote mpo. Nabii ambaye Mungu amempa neema na kibali ya kuua matatizo na magonjwa yote, the Son of General Pastor Joshua Makondeko, the Sniper One Flash ya Radi, the Sniper One Flash ya Radi anakukaribisha wiki hii kuanzia Alhamis hadi Jumapili katika operesheni kubwa ya kinabii. Pokea ukombozi kwa damu ya Yesu. Not my blood, not my head. Siyo damu yangu, siyo kichwa changu kitakachoshuka kaburini. Operesheni kubwa ya kinabii ya kuvunja na kuondoa laana katika damu yako. Wengi wameinuliwa na kufikia katika ahadi ya Mungu juu yao. Kila mtu na aseme sasa, magonjwa siyo damu yangu, umaskini siyo damu yangu, kushindwa siyo damu yangu, kuteseka siyo damu yangu, mizimu siyo damu yangu.
Na Nansia alivyokuja alinisikia redioni na alikuwa ana mateso na matatizo, lakini Mungu wangu sasa amempumzisha kama wewe leo anavyokwenda kukupumzisha. Nansia, Bwana sifiwe.
Milele amina.
Unaendeleaje mwanangu?
Naendelea vizuri, nipo mzima kabisa.
Uko mzima? Niambie, ulikuja hapa lini?
Nilikuja siku ya Jumapili.
Kulikuwa na tukio gani hapa?
Hapa kulikuwa na tukio la kula mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu.
Kunywa mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu.
Ndiyo. Yaani nilipokanyaga tu pale mlangoni, akaniambia mwanangu, naona unalia sana. Nikamwambia ndiyo. Akaniambia ila mimi nakuona damu yako ni chafu.
Nilikuwa namaanisha nini?
Yaani nililia sana niliposikia hivyo. Ulikuwa unamaanisha kwamba nina ugonjwa wa ukimwi, yaani HIV.
Una HIV.
Ndiyo. Mimi nimekwambia ni kweli baba.
Ni kweli nini?
Ndo na HIV na ndio inayonisumbua na ndio kilichonileta hapa.
Kwa hiyo kilichokuleta hapa ilikuwa ni ugonjwa wa HIV.
Ndiyo.
Ugonjwa wa ukimwi ulikuwa nao kwa muda gani?
Toka 2017.
Toka 2017 ambapo umekuwa unaishi na ugonjwa wa ukimwi.
Ndiyo. Ndiyo.
Ilikuletea madhara gani katika mwili wako na katika mipango yako na maisha yako?
Kwa kweli yani nilikuwa kama nipo kwenye kifungo nazunguka tu. Nilikuwa sielewelewi.
Ulikuwa unatumia labda madawa?
Madawa nilikuwa natumia, naenda hospitali na nikawa napewa. Nilianza kupewa dawa ya mwezi mwezi, nikaja nikaanza kupewa miezi miwili, baadaye nikaja nikaanza kupewa miezi ya siku 90, yani miezi mitatu.
Nikakwambia
Ukaniambia usio unalia, nyamaza.
Nikakwambia kwa kuwa umefika hapa,
Kwa kuwa umefika hapa tatizo lako limeisha.
Tatizo lako limeisha.
Ndio. Nikanywa na damu ya Yesu, nikala na mwili wa Yesu.
Ukala na mwili wa Yesu.
Ndio.
Baadaye nikatoa tamko gani?
Baadaye wakati ukatoa tamko kwamba yeyote ambaye ana tatizo aende hospitali akapime. Mimi nilitoka hapa nikafika nyumbani. Nikawa tu na imani kwamba nikasema baba kaniombea, mimi nishapona. Yaani baba nilipofika kula hata madawa nilikuwa sina mnayo tena. Nikawa nimekaa, kesho yake nikachukua jukumu la kwenda hospitali. Nilipofika hospitali pale nilipokelewa na nesi wa kiume. Akaniambia karibu, nikaingia ndani. Akanichukua damu. Baada ya kunichukua damu akaniambia kaa nje subiri majibu. Nikawa nimekaa nikasubiri majibu. Nilipokaa akaniita, Nancy njoo, nikaenda zangu. Nilipoenda akaniambia hongera, damu yako ni safi.
Damu yako. Hawa watu wangekuwa wanashangilia Mungu awatendee. Daktari akakwambiaje?
Akaniambia damu yako ni safi, hongera sana.
Akimaanisha kwamba
sina HIV tena.
Hauna HIV tena.
Ndio.
Hao watu wanaroga kama wana. Maana napokuangalia katika ulimwengu wa kiroho, Mungu ananionyesha buibui.
Nisaidie baba. Nisaidie baba.
Najiuliza buibui ile ya nini? Mungu ananiambia buibui ni ishara ya roho zinazozuia utukufu juu ya mtu. Kwa hiyo utukufu wako umezuiliwa, na utukufu umezuiliwa pia katika familia na katika watoto.
Nisaidie baba. Ndio baba.
Ananiambia kuanzia leo nitaondoa buibui na hatima yako itakuwa ni njema katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu baba anachukua katika ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Namuona mwanamke anayevaa nguo nyeupe ya ndoa, nguo ya sela, lakini naona inachanwa.
Amen.
Unavaa nguo ya sela inachanwa.
Amen. Amen.
Na kisha Mungu anachukua katika ulimwengu wako wa ndoto.
Amen.
Katika ulimwengu wako wa ndoto. Naona saa zingine unajiona umevaa nguo nyeupe na unashangilia mbele ya watu.
Amen.
Mama, naongea kweli uongo?
Amen, amen.
Kwa sababu kila ambacho unakivaa kinaondolewa juu yako.
Kweli kabisa. Amen.
Kila ambacho unakivaa kinaondolewa juu yako.
Ndio, ndio baba, ndio baba.
Nikamuuliza Mungu, hii nguo nyeupe ni nini? Nguo nyeupe ni utukufu.
Ndio baba.
Nguo nyeupe ni nyumba.
Ndio baba.
Nguo nyeupe ni baraka.
Ndio baba.
Nguo nyeupe ni afya.
Ndio baba.
Nguo nyeupe ni heshima.
Saidie baba.
Nguo nyeupe ni mafanikio.
Amen.
Lakini kila ukivaa kina aliyekuvua leo nitamvua katika jina la Yesu.
Amen. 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 Nisaidie baba.
Hivi naweza nikawatabiria watoto wa baba na nyumba.
Asante.
Kisha baba ananiambia ataleta mafanikio sio katika wakati wako, bali katika wakati wa watoto wako.
Asante Yesu. Nisaidie baba. Amen.
Maana Mungu ananiingiza katika tumbo lako.
Amen.
Naona watoto watatu, naona Stella, naona Anna, naona Winfrida.
Amen. Amen. Kweli baba.
Hey! Your name is Joshua Makondeko, the sniper wa Frasharadi, Mizairi prophet,
Hivi
Professor.
naweza nikatabiri.
Amen.
Unafahamu Stella, unafahamu Anna, unafahamu Winfrida.
Baba, mwanangu wa kwanza, wanangu wa pili, wanangu wa tatu.
Kuna mtu mmoja ameanza kuniroga. Naitwa the Sniper, muda wangu umeisha. Nataka niweze kushare nabii kama anavyoiona.
Nisaidie baba. Nisaidie baba.
Na siku ya kesho nitakuwa na unabii mkubwa. Petro anasema na unabii nilionayo ni unabii ulio imara usioweza kutingishwa.
Nisaidie baba. Amen. Amen.
Yeyote aliyetingisha biashara yako leo nasema afe katika jina la Yesu.
Asante. Amen.
Amen. Ah! Ah!
Namuona mtu yuko kwenye jeneza anaitwa Samueli. Samueli ni nani?
Mume wangu, mume wangu,
Ni mme wako, ni mme wako, ni mme wako.
Ah! Hii.
Yako juu.
Hey!
Sema tunakataa roho ya mauti.
Tunakataa roho ya mauti juu ya Samueli.
Rabakata juu ya Samueli. Mama, umesema Samueli ni nani?
mume wangu
Ni mme wako. Anaumwa. Anaumwa.
Aumwi, ila saa nyingine anajisikia vibaya tu, anaweza Eh.
Anajisikia vibaya tu. Namuona yuko kwenye jeneza. Sijajua amekufa ugonjwa gani.
Nisaidie, nisaidie baba, nisaidie.
Lakini sasa Mungu ananionyesha atalala usiku, ataamka asubuhi.
Nisaidie. Nisaidie baba, nisaidie baba.
Na mimi natangaza aliyesema utaamka, utaamka kwenye uchumi wako na biashara yako.
Asante. Nisaidie. Amen.
Hivi naweza nikawatabiria watoto wa baba kwa mara moja.
Amen, asante baba.
Naitwa the Sniper One, naweza nikaona kama baba anavyonionyesha.
Yes, sir.
Nisikilize watoto wa Nabii Sniper.
Aha.
Yeyote aliyekuja mguu kwa ajili ya kukuroga, kujua mguu na kurogoa katika
Yeyote. Amen.
sema fire.
Fire, ya.
Tikisa mguu sema fire.
Fire.
Hata kiuno sema fire.
Fire.
By talking to somebody.
You are talking down.
Baba ameniambia anakwenda kubadilisha historia ya mtu.
Aha.
Na baba anakwenda kurejesha hatima iliyofichwa.
Aha.
Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Huzuni yako itageuka kuwa kicheko.
Amen baba.
Maana Mungu anaweka wokovu na anatembelea nyumba yako.
Amen.
Mungu ameniambia niingize nuru katika nyumba yako. Na Mungu ameniambia niingize upendo.
Amina baba. Nisaidie baba, nisaidie.
Upendo katikati yako na mume wako.
Amen.
Upendo katikati yako na ndugu zako.
Amen.
Upendo katikati yako na Isaka. Kuna mtu mmoja ananiroga.
Amen.
Kuna mtu mmoja ambaye ananiroga.
Nisaidie.
Ah.
Naona hapa juu imeandikwa upendo. Upendo. Jina lako nani?
Loveness.
Loveness. Hivi watu unajua watakunielewa.
Ah!
Baba ameniambia niachilie upendo juu yako.
Amen.
Na yeyote aliyeshangilia pokea upendo katika jina la Yesu.
Amen.
Kamata kiuno sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
You are talking down.
Naitwa the Sniper wa Fasha Radio Maraji.
Yes, sniper.
Amenipaka mafuta kijanja nagusa kijanja.
Oh, yes.
Walikudondosha kijanja.
Yes.
Utainuka kijanja.
Amen.
Hey!
Hey!
Fire.
Fire.
Ratiba za kumuona nabii ni kila siku saa 2 asubuhi, ukiwa ni mwendelezo wa ibada zetu za kinabii za kuua na kuondoa matatizo yote sugu yanayokula maisha yako na hatima yako, ambayo ni umaskini, laana, magonjwa na uchawi. Ni deliverance, unabii na uponyaji wa papo kwa hapo. Tuko Ubungo Riverside, karibu na shule ya Atlas. Tupigie 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26. Sniper One Flash ya Radi anakuruhusu kuingia na matatizo yako, lakini hakuruhusu kuondoka nayo.